Tunamalizia wizara ya mwisho, Wizara ya Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Ali Juma Makoa, mbunge wa Kondoa Mjini, aulize swali lake.
Asante sana mwenyekiti, naomba swali langu namba 375 lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mgogoro kati ya wananchi wa kata ya Seria, mtaa wa Mongorona na pori la akiba la Swagaswaga ni miongoni mwa migogoro 975 iliyokuwa inafanyiwa kazi na kamati ya mawaziri 8 wa kisekta. Mgogoro huu unahusisha wananchi wa mtaa wa Mongorama kuingia ndani ya mipaka ya pori la akiba la Swagaswaga kwa shughuli za kilimo, ufugaji na makazi. Aidha, kaya zilizoingia eneo la pori ni 86 kwa vitongoji vitatu vya Magangati, Surugu na Matembo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutafuta suluhu ya mgogoro tajwa, wananchi wamemegewa eneo lenye ukubwa wa hekta 3597.76 kutoka katika pori la akiba la Swagaswaga. Hadi sasa zoezi la usimikaji vigingi limekamilika, ambapo jumla ya vigingi 250 vimesimikwa kuzunguka pori hilo. Sambamba na hatua hizo, mgogoro huu tayari upo kwenye mpango kazi wa utekelezaji wa uamuzi wa Baraza la Mawaziri, ambapo hatua inayofuata ni kufanya marejeo ya tangazo la serikali kulingana na mipaka iliyorejewa, kuandaa mipango ya matumizi bora ya ardhi na uongozi wa mkoa na wilaya kutoa tamko la kuwaondoa wananchi ndani ya hifadhi.
Mheshimiwa Ali Juma Makoa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nionyeshe masikitiko yangu makubwa sana juu ya majibu haya ya serikali kupitia Wizara ya Maliasili. Ninaonyesha masikitiko hayo kwa sababu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza niseme majibu haya ni ya uongo. Naomba niseme ni ya uongo kwa sababu swali langu specific lasema mtaa wa Mongoroma. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna eka hata moja alopewa mwananchi kwenye eneo hili, na haya majibu ya Wizara ya Maliasili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndiyo yalipelekea mimi kumuomba Mheshimiwa Rais kwenye mkutano wa hadhara atume Wizara ya Ardhi kwenda kuwasikiliza hawa wananchi. Mheshimiwa Rais akatoa maelekezo kumweleza naibu waziri ambaye alikuwepo kipindi kile, Mheshimiwa Kikwete Ridhiwani, akatoa maelekezo waziri afike Mongoroma wa ardhi kwenda kuwasikiliza hawa wananchi. Niliyakataa majibu haya na tayari DC wangu Dr. Mkanachi alikusha kupeleka tangazo kwa wananchi waondoke, tukazuia. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibiwe swala langu na Wizara ya Ardhi kwamba ni lini watakwenda kwa kufuata maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuwasikiliza wananchi wa Mongoroma. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Ardhi nijibu maelekezo alipewa Ridhiwani Kikwete na Mheshimiwa Rais, ni lini atakwenda kumaliza huu mgogoro, kwa sababu haya majibu ndio niliyakataa na nikamweleza Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais akatoa maelekezo.
Wizara ya Maliasili au Wizara ya Ardhi? Maana huyu ni Wizara ya Maliasili.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, kama una majibu, kama huna, Waziri wa Ardhi atajibu hilo swali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema kwenye jibu la msingi, mgogoro huu umeshughulikiwa na timu ya mawaziri wa kisekta. Kwa hiyo fursa bado iko wazi. Kama anaona hajaridhishwa, serikali itaendelea kuwasiliana naye. Wizara ya Ardhi imesikia, tutakaa naye ili tuweze kupata suluhu kwa jambo hili.